Justin Mwakitalima, natoka tawi la Wekundu wa Terminal, mwanzo mwisho, tawi bora Tanzania. Ilipo Simba tupo,
Unajisikiaje mara baada ya Simba kufanikiwa kuchukua back to back mara ya tatu na kufanikiwa kuondoka na kombe moja kwa moja?
Tutachukua tena na tena, kwa sababu tuna klabu bora. Wengine wanaenda kutengeneza timu, sisi tayari tuna timu bora, kwa hiyo tutaendelea kuchukua. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana pia kwa utaratibu huu ulioufanya Simba, wamefanya utaratibu mzuri sana kiasi kwamba kila shabiki amefurahi, anafanya anavyoweza, anapiga picha, umeona. Kwa hiyo yani mashabiki wamefurahia kombe lao. Wache wajinafasi, ndio wakati wa kujinafasi. Kwa nini usijinafasi, usitembee kifua mbele? Simba bingwa amepiga hat-trick hiyo mara tatu mfululizo, yani back to back.
Kwa tukio hili sasa, labda una nini cha kuambia watani zenu, labda Yanga ambao wanakutizama hivi sasa?
Au usiseme Yanga, sema Utopolo. Yani Utopolo hao hao Yanga tunawaambia waendelee kuiga vitu bora, kila kitu kilivyo bora waendelee kuiga, sawa. Lakini wataiga mpaka lini? Kwa sababu hili kombe hawabebi leo wala kesho, watatusubiri.
Ndio, kwa waige nini sasa?
Waige tu watu wanavyofanya mafanikio. Kama unasikia huko vibe kama lote, watu wanaamsha, yani huko vibe kama lote, yani burudani ya Simba. Na hapo tunakwenda Sumbawanga, tunakwenda na kombe, wanakwenda, tunakwenda kuchukua, tunaenda kuchukua FA. Kwa hiyo tukitoka Sumbawanga ni full shangwe, full shangwe. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba wajipange, tunaenda kuchukua FA, tunarudi, vibe linazidi kuwa kama lote.
Ndio, wewe ni mzoefu na mwandamizi ndani ya Simba, labda kuna tetesi kwamba mnaweza mkamsajili Bernard Morrison, unamzungumziaje kwa uchache?
Mimi ukiniambia habari ya Bernard Morrison hana nafasi ya kucheza Simba, atacheza nafasi gani? Alafu kiwango anacho, lakini mimi nasema hata ni washauri viongozi wa Simba, kama ni swala la Bernard Morrison waachane nalo.
Kwamba ana kiwango ama?
Unajua yule mchezaji ni mtovu wa nidhamu. Mimi nimemfuatilia kwenye vilabu vyote alivyotoka, hakuna klabu ametoka yuko salama. Sasa kwa Simba, Yanga tumewafundisha au Topolo, hakuna mchezaji alikuwa mtovu wa nidhamu kama Haruna Niyonzima, lakini alikuja Simba alikuta nidhamu. Kwa hiyo amerudi kule Utopolo, yeye ndio mchezaji wa kwanza kuwa na nidhamu pale Utopolo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba nidhamu. Yaani kitendo alichokifanya Morrison akikifanya Simba, tunamfungisha mabegi yake tu, tunamsindikiza airport anatembea. Simba hii.
Ndio, unadhani ni kwa nini labda mchezaji akihamia Simba anakuwa na nidhamu kidogo, kutokana labda na mashabiki wenu kuwa na umoja na mshikamano?
Kwanza Simba ina viongozi wa mpira. Umeelewa? Sio viongozi wa mpira tu, hata mashabiki wa Simba wanaujua mpira. Umeelewa? Yanga dakika mbili wamesusa, hawaji uwanjani. Kama sasa hivi hata uwanjani hawaji. Umeelewa? Wanapenda mteremko. Juzi wameambiwa 10,000 10,000 uwanjani, wamekuja sijui 12, walikuwa 6 sijui wale. Umeelewa?
Maanake walikuwa hawana hela ama nini?
Pesa hawana ya kuingia uwanjani Yanga, wanaitoa wapi?
Nyinyi mnatoa wapi?
Sisi yani, kwani kuna mtu wa Simba umemwona ana afya mbovu? Kuna mtu gani wa Simba umemwona mwenye afya mbovu? Watu wa Simba wote lazima tujimwambafai, lazima tutembee kifua mbele. Ukimwona mtu dhaifu dhaifu jua Yanga Afrika, kwa sababu unaishi kwa mawazo. Timu mbovu, pesa haina, wachezaji wabovu. Kwa nini usio na mawazo? Mimi nakuwa na pressure ya nini? Kama sasa hivi nakula vizuri, tumeacha kula vipolo, sasa hivi nakula bata. Hii ndio Simba.
Shukrani sana.
Haya, poa.
Safi, kwema.
Umependeza sana.
Asante.
Mbona umependeza hivi sana na umekuja kupiga picha na kombe? Nini kimekusukuma kupiga picha na kombe?
Mashabiki wa Simba kupendeza ni kawaida. Kupendeza ni kawaida yetu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kushangilia kombe letu. Ninachukua awamu ya tatu na tutaendelea kuyachukua pia.
Umetokea wapi kwanza mpaka kufika hapa uwanjani?
Nimetokea Tabata.
Umetokea Tabata ukasema leo haiwezekani nisije kupiga picha na kombe letu. Umejisikiaje sasa mara baada ya kupiga picha na kombe?
Nimejisikia furaha kama mwana Simba, nimejisikia furaha sana.
Sasa hii picha utaipeleka wapi, labda kwenye mitandao ya kijamii ama utaenda kuiweka kwenye album?
Yaani nitaweka kijamii kuwarusha roho watani zetu wazidi kuteseka zaidi. Wao ili kombe kulipata itakuwa ngumu sana. Tutaendelea kuchukua back to back miaka 10.
Back to back miaka
Miaka 10. Tumechukua mara tatu bado mara 7.
Una nini labda cha kuambia sasa mashabiki wa Yanga ambao wanakutizama pale?
Kuambia?
Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga wanaokutizama pale?
Nawaambia tunawakaribisha japokuwa wanateseka lakini tunawakaribisha tujumuike pamoja. Mpira ni utani wa jadi, sio chuki. Tunawakaribisha.
Basi piga kelele moja.
Be?
Piga kelele moja.
Poa.
Niweke kwanza hivi.
Na namuona mama hapa anacheza, anaishabikia Simba yake. Kamati ya roho mbaya. Mambo vipi bi mkubwa?
Safi tu, vipi hali?
Salama kabisa. Naona umekuja kupiga picha na kombe. Kitu gani labda kimekuhamasisha ukasema sikosi?
Kwanza tumetoka mbali sana mpaka tumepata kombe. Tunafurahi sana. Simba Queen tumepigana mpaka tunaongoza. Simba tunaongoza, Simba B tunaongoza. Kwa kweli tunajivunia.
Ndio, ushapiga picha na kombe.
Mimi ndio wa kwanza kupiga picha na kombe. Kamati ya Lomba tena niache kupiga picha na kombe.
Mbona umekuja peke yako, simuoni baba hapa au baba yeye upande wa
Hapana, mimi bwana baba sina. Niko peke yangu, ila sema tuko timu kubwa sana ya umoja wa kina mama. Kama unavyojua kina Shabalaka, kina Wapifu Saleh, kina Minapoyo. Ndio. Piga kelele, wengine ndio hawa hapa, Mudi njoo hapa.
Unawaambia nini mashabiki labda wa Simba?
Naambia mashabiki jamani, tuje kwa ujumla, tuje wengi, tushangilie, tujipange tena upya, tuchukue tena na tena na tena.
Ndio, maneno labda machache sasa kwa watani zenu Yanga.
Tunawaambia wenyewe watazidi kubaki chini tu. Maana kwanza tumewashinda, tumetoa jezi mpya, tumetoa kanga mpya. Bado Simba Queen tunafanya bonge ya sherehe.
Mnafanya?
Tutafanya bonge ya sherehe na Simba Queen. Maana kombe linakuja tena na Simba Queen.
Shukrani sana.
Asante sana. Mimi naitwa Fatuma Isa.
Shukrani.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.